Kwanza kabisa tunataka kuona hii combination ya Gachagua, Ndindi Nyoro na Uhuru Muigai Kenyatta. Kusema ukweli, hiyo combination najua farasi kubwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hii Mount Kenya hii, hao watu huwezi waamini. Unaweza enda umwage pesa, lakini baadaye ukienda watakwambia ni one term. Mkikuyu si kama Mjaluo. Mjaluo anaweza kula na bado kwambie nitakupigia kura. Lakini Mkikuyu hata hujui kama atakupea ama kupei. Hao makateso wa Central hawa huwezi waamini.
Eyawa.
So ndio maana nakwambia Ruto kuna kazi ngumu zaidi coming 2027 kama hawatapata kura ya hao Wakikuyu. Juu Kenya as a whole Wakikuyu ndio wako na kura hata kushinda watu wote. Sisi Wajaluo tunaingia Wakikuyu hata mara 10. Ruto asipojichunga atafute kura yetu, atafute kura ya Waluhya. Juu Wakikuyu naye hawaaminiki, au huwezi waamini. Ruto kuna shida kubwa sana. Na mi Ruto mwenye alikwambia uimpeach Gachagua, huyo mtu alikudanganya.
Eyawa.
Ungewacha tu Gachagua amalize hii term, uchaguliwe 2027 ndio umimpeach 2027. Kwa saa hizi uko na kazi ngumu zaidi. Juu sisi Wajaluo pia tupigagi kura. Sisi hatupigi. Hatupigagi kura. Hiyo ni ukweli.
Tunajua.
Hiyo sisi tunajua. Unasumbuana na sisi bure.
Hatuna kura.
Kama ile wakati Raila alisimama na unapata watu wengi zaidi hawakupiga kura.
Only 1.4.
So saa hizi watu wataraukia Ruto, ati nirauka niende nipigie Ruto kura. Na saa hii Raila hajasimama. Wewe piga hii hesabu. Kama mtu wetu alisimama ambaye ni Raila na ndio Wajaluo wote hawakupiga kura. Saa hizi Mkale ndiye amesimama Ruto. Mimi nirauke saa 12 asubuhi niende nipigie Ruto kura. Na hatuna candidate. Usiamini kura yetu. Usiamini kura yetu. Mr. Speaker, nikienda kwa hii mada ya shule hii, kusema ukweli, sisi wazazi tuko na kazi ngumu zaidi. Unapata mimi niko na mtoto na mtoto wangu ameitwa Kisii Day School. Na ni day school, anaenda kuishi na nani huko Kisii? Hii shule iletwe, tafadhali mimi naomba Rais William Samoei Ruto angerudisha tu ile ya kitambo. Ile yenye tulikuwa tunasoma, ile ilikuwa nzuri zaidi. Lakini hii nayo haiaminiki. Hii ya William Samoei Ruto hii. Hii inaitwa 6466.
Ah, hiyo tu umesema. Hiyo. Hiyo.
Hii.
Hiyo umesema.
Hii 844 hii. Hata mimi mwenyewe inanichanganya.
Hiyo tu.
Hii yenye walimu wanatoa wazazi vitu, enda lete sabuni, unakuja nayo, enda lete chumvi, kesho kuja na kuku, kesho kuja na sijui twiga, mayai 4.
Kuja na kuku. Mayai 4.
Hii shule hii sasa hivi. Hii kitu imeharibu sana. Mr. Speaker, asante sana kwa wakati.
Nani chukua haraka haraka. Dakika 3 alafu Kinyunga. Ya.